Wazazi wenye watoto wanaokabiliwa na tatizo la autism katika kaunti ya Kisii wamejitokeza na kuzungumzia masaibu yao na kuwataka watu wanaotengwa na badala yake kuwapa usaidizi kama njia mojawapo ya kukabiliana na unyanyapaa.
Tukikutana nao tulidhani ni watu wa familia moja ambao walikuwa wamejumuika kujuliana hali. Tusilojua ni kwamba hawa ni wazazi walio na watoto wenye tatizo la autism. Hapa ni katika boma la Wycliffe Makini, eneo la Nyangena, Kisii Kusini, wanakokutana wakiwa na wana wao. Wamekuwa wakija hapa kwa muda wa mwaka mmoja sasa kujua namna ya kuwasaidia watoto hawa.
The first time I remember when we were told that we needed to take this child to Gertrude for a child development petition review, we were on denial. Since we were medics, my wife and myself, we said that this is not true. So with that referral letter, we went and put it in the table. So we did not go to Nairobi.
Mtoto wa Makini na mkewe Evelyn Kwamboka alikuwa na tatizo la autism ambalo hawakulitambua mapema, lakini baada ya muda walipoona hali yake haibadiliki wakazuru hospitali.
The doctor diagnosed him to be having autism. So from then we were advised what to do, the type of school, the type of food he's supposed to eat.
We do pay a lot, like spending alone the kid, like per month, I can use 15,000, leave alone the house costs and food.
Hali sawia ikikumba jamii ya Stella Obadia.
When you come like to our place here in Kisii, we don't have such services like speech therapist. It's either you get like someone to do it from Nairobi ama Kericho.
Once we open an autism center, it will be a one center where we will have an education program. We will have a tailor-made program for these kids. At the moment, we don't have any in the region.
Himizo lao kwa wazazi walio na watoto walio na hali hii ni kuwaonyesha upendo na kuwasaidia kuishi maisha ya kawaida.